Mjomba, yani yule mwanamke kabadilika kabisa. Hauwezi amini. Hivi leo nimekesha usiku kucha, nimelala nje nikimsubiria, lakini hakuweza kurudi nyumbani.
Pole sana mjomba. Kikubwa zaidi ya yote ni kuwa na uvumilivu, kutokuwa na hasira na imani potofu. Na zaidi ya yote umtafute uweze kuzungumza naye, ujue ni nini cha kufanya.
Unachokisema ni sahihi kabisa mjomba, lakini imani yangu inanituma hapa kati kuna uharakini. Haiwezekani Sasha akabadilika ghafla kiasi hicho.
Sawa, kila kitu kitaenda sawa endapo utakubali kufuata ushauri wangu ninayekwambia. Na pia inatakiwa ujue upo kwenye wakati gani, na sio kuwaza maswali yasiyokuwa na majibu.
Sawa mjomba, mimi nitaufuata ushauri wako.
Sawa, twende ndani. Karibu ndani.
Asante.
Vipi?
Kwa mambo.
Poa. Mimi naenda kazini.
Ndio kumekucha.
Mimi naenda zangu kazini. So,
Naam.
bye.
Bye.
Sasha, unajua umebadilika sana mpaka nashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Mimi sijabadilika, labda wasiwasi wako tu.
Sasha, mimi sio mtoto mdogo kuwa nitashindwa kusoma alama za nyakati. Naelewa fika kuwa umebadilika Sasha, ila sijajua sababu iliyofanya wewe ubadilike. Na kama kutakuwa kuna sababu, ni vyema kuniambia ili tulimalize tatizo.
Mimi sijabadilika. Au wewe unaona nimekuwaje?
Jana ulipata taarifa yangu kuwa nimerudi, si ndio?
Ndio.
Kwa nini ulikataa kupokea begi na kuliweka ndani, alafu hakurejea nyumbani? Jana ulilala wapi?
Hivyo unafikiria unachokiongea au unaongea tu ili mradi?
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Kwanza hutakiwi kuniuliza mimi hayo mambo, maana mimi sio mkeo.
Sasha, unajua sikuelewi kabisa kitu gani unachokizungumza.
Utanielewa muda sio mrefu. Hivi Deusi, umeishi na mimi kwa muda wa miaka mingapi? Uliwahi kufikiria swala la kunioa au ulikuwa unanichezea tu?
Sasha, sidhani kama kwenye maisha yetu mimi nimeshawahi kutoka nje ya mipango yetu. Na pia wewe mwenyewe ndio ulikuwa unanishauri ya kwamba nisiwe na haraka ya kuoana na wewe mpaka tuishi miaka 2. Na mpaka hivi sasa ndio kwanza tuna mwaka mmoja na nusu.
Hivi una akili kweli wewe? Kwa hiyo mtu akikwambia nenda kajisaidia hadharani na wewe utaenda, si ndio?
Sasha, sina maana hiyo.
Kumbe unamaanisha nini?
Mimi nilifuata maneno yako kwa sababu najua kwamba mapenzi ni maelewano.
Kama ulihisi hivyo, basi endelea kuhisi hivyo hivyo kuwa mimi sihitaji mtu katika maisha yangu. Na tena kuanzia leo sitaki kukanyaga pale ninapoishi.
Hapana, mimi sikubaliani na hilo. Kumbuka kile chumba ni cha kwangu. Sasa inawezekana vipi mimi niyakimbie makazi yangu?
Oh, samahani kwa kujisahaulisha. Unajua nilikuwa nimesahau kama kile ni chumba chako.
Basi nakuomba nipe mwezi huu mmoja. Baada ya hapo nitahama na kukuachia chumba chako.
Sasha, lakini mimi sina nia ya kuachana na wewe. Naomba kama kutakuwa kuna tatizo tulimalize, maisha yaendelee.
Deusi, unajua ni mgumu sana kuelewa. Nimekuambia kwa sasa sihitaji mtu katika maisha yangu.
Lakini
Lakini nini? Hii ni asubuhi na hapa ni sehemu ya biashara. Naomba uondoke, nitakupigia simu tuongee vizuri.
nakula mpaka huko, napiga huko. Yaani ukitoa hapo napiga huko. Pige.
Njoo.
Mwamba nani? Piga kule mwisho kule. Kula inapiga.
Tulia, acha maneno.
Maneno. Maneno maneno baba.
Sasa tufanye limeisha bwana.
Aya.
Hivi kwa nini Sasha amebadilika kiasi hicho? Ama kuna jambo la kumkera ambalo ulimfanyia ndio limemfanya abadilike kiasi hicho?
Hapana ndugu yangu, mimi sijamkosea jambo lolote, ila yeye tu ameamua kubadilika. Lakini pia nikuombe kitu, naomba uende ukazungumze naye ili tujue nini tatizo ambalo limempelekea abadilike kiasi hicho. Manake huko nyuma tulikuwa tuishi hivyo.
Sawa, usijali. Mimi nitaenda kuongea naye. Kama kutakuwa kuna tatizo lolote mimi nitakuja kukwambia. Ila pia ili swali lisikuumize kichwa sana. Wanawake wa siku hizi ndivyo walivyo. Kuna wakati wanapenda sana kutupima tu imani zetu. Okay. Tupange, maana ili umeshanifunga sasa hivi. Labda nijaribu na mimi bahati yangu ili hapa
Ah, wewe si waga unakuwaga mbishi wewe.
nikukaangize na mimi kama mafuta.
Unapigwa unarudi, unapigwa unarudi.
Okay. Shemeji. Bora hata nimekutana na wewe. Na maongezi, tunaweza tukatafuta sehemu tukae.
Sasa wewe unaweza ukaangalia wapi tunaweza kukaa.
Shemeji. Naona kabisa kama vile kuna sehemu ambayo ilikuwa imeandaliwa tu ya kukaa.
Ah, sawa. Unaweza ukaongea.
Samahani shemeji. Kuna malalamiko ambayo nimeyapata kutoka kwa rafiki yangu yanayohusiana na mahusiano yenu. Niambie shemeji, kwani tatizo ni nini?
Kwani wewe ni nani aliyokuambia kuwa mahusiano yetu hayana maelewano mazuri?
Deus ndo aliyeniambia hivyo.
Oh, kumbe Deus. Basi nenda ukakae naye chini na imani atakuambia kila kitu kuhusu mahusiano yetu.
Uko sawa shemeji, lakini mimi sipo kwa sababu ya kubomoa. Mimi nipo kwa sababu ya kujenga. Hivyo yanipasa nisikilize pande zote mbili, na kama kutakuwa kuna tatizo nijue nalitatua vipi.
Hamrati, sikiza nikwambie. Mimi kwa sasa sihitaji mtu katika maisha yangu. Na ndio maana hata Deus nilimwambia ukweli kuwa simuhitaji. Sasa nashindwa kumuelewa, ananitumia wajumbe ili niwajibu nini?
Shemeji, hivi inawezekana vipi kuachana na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano muda mrefu? Na isitoshe unataka kuachana naye pasina sababu yoyote kweli?
Nadhani Deus hajakwambia kila kitu kuhusu ukweli wa mahusiano yetu. Sasa basi nakwambia, nenda kamwambie simuhitaji kuanzia sasa, na kama akiendelea kunifuatilia atakachokipata asinilaumu. Mimi naenda.
Shemeji. Shemeji. Ili kweli zito hili.
Baby,
Bebe wangu,
unajua hapo mwanzoni nilikuwa siamini kabisa. Kumbe watu mnaweza mkapendana, lakini kuna wakati mnaweza mkawa maadui.
kwa nini unasema hivyo?
Nikifikiria tu maisha waliokuwa wanaishi Deus na mkewe, hata siamini kabisa.
Umefanyaje? Mbona nika njia panda?
Unajua siku hizi Sasha amebadilika sana. Sasha amekuwa na dharau mno, mpaka anatishia amani.
Sasha wewe unamjua mimi au mwingine?
Huyo huyo unayemjua wewe.
Wewe umejuaje kama anadharau? Au ndio nyinyi watu mnahisi watu vibaya kwa sababu wamebadili muonekano wao?
Hapana mke wangu, ni kutokana na majibu tu ambayo ananijibu yeye Sasha.
Mlianza vipi mpaka mkajibishana vibaya?
Deus aliniomba kwenda kuongea na Sasha kwa ajili ya matatizo ya mahusiano yao, na mimi sikuweza kukataa kwa sababu mimi ni kama vile ndugu yao, lakini kilichonikuta
Nenda kamwambie simuhitaji kuanzia sasa, na kama akiendelea kunifuatilia atakachokipata asinilaumu. Mimi naenda.
Shemeji. Shemeji.
Pole sana mume wangu. Hayo ndo madhara ya ukijumbe wa mapenzi. Hapo natakiwa ujifunze. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe.
ni kweli mke wangu.
Odi.
Mama, mtu anagonga huko.
Nani?
Mimi
We nani?
ni Deus.